Si mnataka hospitalini zikuwe na madawa? Kwa hivyo wakishika bishop,
Chezea. Tuendelee tusiendelee? Asante.
Tutaingia na bishop. Haya, nashukuru sana.
Basi hao tukikaa pamoja tumeongea mambo ya gavana. Yaani yeye ni nani? Jamani, yeye anajiona ni mtu mkubwa sana. Kama Oparanya anaketi mahali mpaka hawa anaongea kwake, hata kama nalala, kama natembea, kama nafanya mambo yote, hata sifikirii yeye. Mumwambie hivyo, yeye ni mtu mdogo mbele yangu. Is a junior fellow in front of me. Ni kama anataka aite mkutano kule Bukhungu Stadium, tuone wananchi wataheshimu nani, si ndio? Kwa sababu nasema mambo ya Kakamega mniwache nje. Yeye ndiye anapepa mafaili anapeleka kule EACC. Mimi nilifanya hapa maendeleo ile nilifanya hapa, yeye amefanya. Nasema wako watajua hawajui. Sasa nimerudi hapa uwanjani, umundu kumu nione nani atapata hasara.
Tuna uwezo, tuna nguvu na tuna nia ya kukaa pamoja, kuzungumza pamoja na kutembea pamoja. Na my brother Oparanya, before I say anything, I will stand with you regardless. Tunataka kama jamii enyewe ba Kakamega khube sindu silala. Let's be each other's keeper. Tutembee pamoja, tukae pamoja, tuheshimiwe Kenya hii.
Na sisi jamii ya Waluhya na wingi wetu tuko wapi? Kwa ajili ya kukosa muungano. Jamii ya Waluhya ungana, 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 na tutakuwa na chama moja, chama moja. Ndio tukose sasa mtu anaenda hivi hivi wapi? Na nyinyi ndio mnatupea mwelekeo na ni hiyo.
Mambo ya madoadoa katika mkoa wa Magharibi 2027 tutaweka ka
Jamii ya mkoa Magharibi lazima isimame kidete na tutembee pamoja.
Tutaenda kwa serikali kwa chama.
Oparanya aheshimiwe, na yule anatukana hajui amesimama kwa live wire, hajui mioyo ya hawa watu wa Kakamega. Viongozi wenye mnaona hapa, tumeapa ya kwamba raundi hii Mluhya ataheshimiwa.
Renson Ingonga amepewa kazi na anafanyia Wakenya na amesoma. He knows what he's doing. Now we don't want people just demonizing him left, right, center.
Na mandugu zetu wale wako hapa na chuki ya kila wakati kuzunguka kurusha maneno, wewe unakuwa mjinga, kwa sababu wewe ukitukana ndugu yako unajitusi wewe mwenyewe.